Okay, karibu tena kwenye kipindi. Kama kawaida, kama kawa tena, leo nimerudi kuendeleza kuwafundisha jinsi ya kunata na biti sehemu ya pili. Leo tena tutazungumzia swala lile lile la kunata na biti. Ngoja niweke mambo sawa hapa ili tuendelee na kipindi chetu. Leo tutaangalia vipengele vile ambavyo ni muhimu. Sasa mara ya kwanza tuliangalia, tulifuatilia zile key zilivyokuwa zinagonga. Kwa sasa hivi tutaangalia ni vitu gani ambavyo vinapatikana kwenye biti ambavyo vinatakiwa uvijue, ambavyo vitakuongoza wewe kwenye uimbaji wako. Yaani unapokuwa unaimba utakuwa uvifuate vyenyewe. Ukipishana navyo tu mtu anagundua huyu mtu hajui kunata na biti. Kwa hiyo nichague biti moja hapa sasa, biti moja tuende nayo biti yoyote ile. Ngoja ni test tuone kama ina vitu ninavyovihitaji.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Okay. Hii biti pia yenyewe biti ni biti, tutumie hata hii. Sasa mara ya kwanza nilikuelekeza jinsi ya kufuata ule mkito unaopiga ki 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 ki. Kwa sasa hivi kuna vitu sasa nataka nikuelekeze humu ambavyo yani ukishaanza kuimba kwenye beat inatakiwa uisikilize beat mwanzo inavyoanza, inavyopiga intro, ikimaliza intro inavyoenda kubadilika, ikibadilika wewe unatakiwa ufanye nini, na ikibadilika tena pengine inatakiwa ufanye nini. Kwa tuisikilize beat yetu mwanzo inavyoanza, nitakuwa nakuelekeza vitu vinavyoonekana humo. Umeona beat ilivyoanza?
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Okay, nadhani kuna kitu umekisikia. Beat ilivyoanza kabisa tin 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 tin, kale kama mama kalivyoongea tu nini nini, zile zinakuwa ni kama za maproducer. Huyu producer ndo kaingiza hiyo kitu. Lakini kuna kajitu kamegonga krang krang krang. Kale kalikogonga kring krang krang. Kale ni ka intro ambako kana kuomba sasa wewe uanze kuimba. Yani kanavogonga kring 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 ta, ile kanamaliza tu ta, na wewe uingie uanze kuimba mkasikilize. Yani kakigonga tu wako. Sikiliza hapa.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Umekasikia? Umekasikia kamegonga kring kring ka. Kring kring ka. Kama umekasikia vizuri, ngoja nikatafuta hapa nikikanasa nikusikilizishe. Ngoja tukasikilize sasa.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker. Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Unakasikia kana kagonga kring kring ka.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Umekasikia?
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Kring kring ka. Ako kana kagonga ako.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Kring kring. Ako ni ka intro. Ako ni ka intro. Yaani kanavogonga hivyo kana kuomba wewe sasa uanze kuimba. Yaani uanze kuingiza mashairi yako. Unaona? Mfano ngoja tujaribu, kuna nyimbo hapa niliwahi kuiandika hapa. Ngoja tujaribu sasa kwamba inavyogonga, mimi ndo nianze sasa. Oh, nana.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Nilivyokutazama nikaiona tofauti, kumbe ulivyosimama umevaa nusu uchi. Umeona? Yaani kalivyogonga krang krang ta. Na mimi nikaanza nako ile, yani kanagonga nikaanza nako. Ngoja nirudie tena uone nilivyoanza nako. Ili nirudie tena hapa. Haya, kasikilize vizuri. Kakigonga tu kale mimi naanza. Haya.
Oh my classic is Dallas the Hitmaker.
Nilivyokutazama nikajiona tofauti, Umeona? Kwa huyu producer hii beat alivyoigonga ule mkito king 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 ulikuwa ni wa tofauti. Ndio maana kalivyogonga kale kajitu kran ken ka na mkito kule nikawa nausikiliza. Ingekuwa beat nyingine, kuna beat zingine zinagonga inakuomba ni kakishagonga kran ten ta kakamaliza ndo unaanza. Lakini hii beat kalivolia kring kring ta, ukisikiliza ule mkito wa ki ki ulikuwa umeshapiga. Kwa hiyo inatakiwa ufuate ule mkito wa ki. Unavyofuata unajikuta unaanza kuimba kale kanapogonga kring kring na wewe unaanza. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa unyake hivyo vitu viwili. Either uanze kakimaliza kupiga au kakishapiga kabla hakajamaliza unaanza nako, lakini ukifuatizia ule mkito wa ki ki ki. Angalia, sikiliza ninachokimaanisha hapa. Hapa. Aya, twende.
Oh my classic, Stella.
Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Unaona? Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Yaani ti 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 ti, umesikia? Nafuata huo mkito, lakini pia kilichoniruhusu nianze kuimba ni kale ka kran ten ta. Ukiona kubiti ilivyoanza mwanzo haikuimba vitu vyovyote vile, ilivyogonga pale mimi ndo nikaanza kuimba. Huku kote ilikoanza huku hairuhusiwi uimbe, ni kwa sababu bado producer anaanza sasa kupiga zile hapa ndo kakuruhusu sasa.
Oh my classic, Stella.
Hapo ndo nao unaanza. Unaona? Hapo na wewe ndo unaanza kufanya nini? Kuimba. Ngoja tuangalie na biti nyingine, nisikufundishie moja tu. Niangalie na biti nyingine hapa, biti nyingine iko wapi yoyote hapa? Tujaribu hata hii na yenyewe ni biti yoyote ile. Hii ni moja, ngoja nicheki ya chini yake. Cheki ya chini yake hii. Okay, ngoja tutumie na hii sasa tuisikilize. Unaona imeanza? Sikiliza hiyo vitu ninavyokuambia, lazima vitalia tu. Unaona? Hapo bado haijagoma kuimba hapo. Inaenda tu.
It's Molly Reese on the track.
Sikia sasa, sikia hapo. Umeona? Umeona ilivyobadilika? Huyo producer yeye hakutumia kile ka kring ting ta, lakini ametumia kubadili mdundo. Mdundo alioanza nao ni tofauti na ule uliokuja kuanza. Kalivyosema tu kale kaneno kake producer sijui nani nani nani, mdundo ukabadilika. Hem, sikiza mdundo uliobadilika hapa. Yaani mdundo unapobadilikia na ndio unaanzia kuimba. Sikiza mdundo ulivyoenda kubadilika sasa. Hapa na mdundo wa kawaida tu. Akiongea tu kale kaneno kake, unaona na mdundo unaenda kubadilika.
It's Molly Reese on the track.
Hapo sasa unaona mdundo unapobadilika, angalia. Umeona? Kaongeza key. Zile key zilikuwa hazipo zikaanza. Kwa pale pale anapoongezea key zile, na wewe hapo hapo amkia kuimba. Sikiliza vizuri, yani pale anapoangusha key, na wewe anzia hapo hapo kuimba. Hapo hajabadili key. Zile key za ki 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 hajaziingiza. Alikuja kuziingiza baada ya pale sasa kukuruhusu kuimba hapo, kaingiza na kuingiza.
It's Molly Reese on the track.
Sikiliza. Unaziona zile ki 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 ki, hizo ndo zimekuruhusu kuimba. Ngoja sasa mimi nianze nayo uone, nianze nayo uone. Haya. Oh na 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 na.
It's Molly Reese on the track.
Eh eh. Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa nikuelekeze. Kulingana na nyimbo hii ninayoiimba. Unaona? Nilivyokutazama, nilivyokutazama, ki zile za ki ki imeenda kunasia kwa nilivyokutazama, ni kwa sababu producer alivyoenda kuitia Alivyoenda kuitia, aliacha ka space ka ile neno lake kutamka. Sijui nini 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 nini, afu ki kaenda kuimba ki. Sasa hii ki inavyokuja kupiga ki, ukaanza hapo nilivyokutazama, ki inaikataa hii nyimbo yako. Sasa ili iendane, mimi nilivyoenda kutazama, nilivyoenda kuimba nilivyokutazama, nguvu ya T ni pale kwenye T nilivyotaja T ndio ki ikaenda ugonga. Unaona nilivyokutazama na mkito kagonga ki. Kwa hiyo inabidi niende nayo nianzie hivyo ili nisichangane nao. Nikianzia nilivyo na ule mkito wa ki inaonekana sio mwimbaji. Lakini kuna kitu kimoja nikuelekeze, inatakiwa uidakie ki. Yaani ile ki na producer anapiga krang na wewe unaenda kudakia, unadakia ile ki inavyokuja kupiga, wewe umeshatamka baadhi ya maneno. Angalia mimi hapa nilivyotamka sasa. Hapa ngoja tuibadili uone. Hapo tayari nakwenda.
It's Maurice on the track.
Nilivyokutazama nikaiona tofauti, nilivyokutazama nikaiona tofauti. Unaona? Hebu sikiza inavyobadilika. Sikiza. Kuna kitu kanafanya chrrr, hako ndo kanakuomba uimbe. Chrrr. Kwako unadaka nako unaanzia pale pale hapo kanapopiga tu nilivyokutazama nikaiona tofauti. Kakilia tu nilivyokutazama nikaiona tofauti. Ako nilivyokutazama nikaiona tofauti. Kuna kajitu kanafanya krrrr. Hapo yani kakishalia tu krrrr, wewe unaanza hapo. Unaona? Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Unaona? Tusitumie sana hii beat, nitumie beat nyingi nyingi ili unielewe. Nitumie beat nyingi nyingi ili unielewe. Kwenye hii tumepata kamfanya krrrr, ndo kana kuomba unaanza kuimba. Krrrr, ndo unaanza. Ile nyingine ilikuwa inapiga krentinka, ndo inakuomba. Ngoja tuangalie nyingine hapa. Biti zipo nyingi nyingi. Ngoja tutesti. Utaelewa tu, yani ukifuata tu uto tu wanatogonga ma producer. Hakuna producer anaweza akapiga beat alafu intro akashindwa kuwekea intro ya wewe kuanza kuimba. Haipo beat ya hivyo. Kwa beat yoyote lazima iwe na intro. Sasa zile intro kuzijua ndio hizo unazokuelekeza zile. Tunatogonga, yani kana kugonga kubadilisha mkito. Kwa hiyo tujaribu na hii. Unaona inavyoanza? Imeanza taratibu sana. Ngoja tuache nisikilize itakapobadilikia tu. Umeiona? Umeiona? Umeiona ilivyobadilika? Yaani huyu producer au mtindo yeye ameanza kupiga key afu baadaye akaja kubadilisha. Check alivyo change. Unaona? Ka change. Ila kwa sisi wataalamu unaweza kuanzia hapo kuimba. Lakini kwa mnaoanza sikiliza, kuna intro lazima zitaweka. Umeona? Huyu yeye umesikia? Huyu producer yeye hajaweka title Clinton, katumia jina lake Clayton. Yaani alivyotaja tu Clayton, beat ikakuomba na kuimba, akabadili na mkito. Yaani nilivyoomba tu Clayton, akabadili na mkito. Sikia.
Clayton, Clayton,
Sikia hapa. Alianza kubadilishia hapa, lakini kuruhusu kuimba akaenda kuruhusu pale ilipotaja Clayton. Akabadilisha kabisa na mdundo. Sikia.
Clayton,
Unaona mdundo ulivyobadilika? Unaona mdundo ulivyobadilika? Sikia.
Clayton,
Hapo hapo mdundo unapobadilikia, hapo hapo ndipo naona unaanzia. Sasa mimi Umevaa nusu uchi, nilivyokutazama nikaiona tofauti, punde ulivyosimama umevaa nusu uchi.
Tracks today.
Unaona? Yaani nilipobadilikia na mimi ndo nikaanza nayo hapo hapo. Hapo hapo.
Clayton.
Nilivyokutazama nikaiona tofauti, punde ulivyosimama kumbe umevaa nusu uchi, nilivyokutazama.
Purchase your tracks today.
Nadhani hapo umeshaanza kupatapata ka kitu. Nadhani umeshaanza kupatapata ka kitu. Yaani anaweza akatumia zile intro za kwenye beat krankenka, wengine wanatumiaga vitu vinanda vyu, unaanza. Wengine wanatumia, yani ni kile producer atakachoamua atumie. Wewe kaamua atumie jina lake. Unaona? Aya, ngoja tuangalie tena beat nyingine. Tuangalie beat nyingine ili uvijue vitu mbalimbali wanavyotumia producer. Wengine wanatumia kubadili mdundo, mdundo alioanza nao una change. Mwingine anaweka intro. Ngoja tuangalie beat hapa. Tutumie hata hii hapa, beat yoyote tu ile. Maana kila beat ni zile zile. Tusikize na hii. Tayari. Umeona? Yaani kaanza vizuri, alivyotaja tu Black kaja akabadili na mdundo, msikilize. Msikilize, alivyotaja tu Black kaja akabadili na mdundo. Msikilize huyu hapa. Umeona? Tayari kabadili na mdundo pale pale, naona unamdaka. Unamdaka pale pale alipoanzia. Ngoja mimi nimdake uone sasa. Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Unaona? Alivyotaja tu mimi nikamdaka. Umeona? Sasa kuna kitu hapa nikuelekeze pia. Alivyotaja Black kaja, ile Black kaja imo ndani ya wewe kwanza kuimba, maana kuna kale ka space amekaacha sasa ili ile mdundo uje king. Sasa anavyosema Black kaja, ukimsubiri yeye amalize kusema tayari ameshakuingilia space yako wewe ya kuanza kuimba. Unaona? Kwa hiyo ili umnase vizuri, sikiliza ule mdundo wa ki ki ki, utagundua kwamba alivyotaja yale maneno yake pia alienda na zile ki. Kwa hiyo inatakiwa na wewe anavyotaja tu Black kaja na wewe unaanzia mle mle anamtajia Black kaja, naona anaanzia mle mle ili ukainase ki. Angalia mimi ninavyoanza. Angalia mimi ninavyoanza. Nilivyokutazama nikaiona tofauti, punde ulivyosimama. Unaona? Nilivyokutazama, yaani mle mle nikaanza naye, alivyotaja tu Black kaja mimi nikaanza naye. Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Umeona ile T T T yangu ile nilienda kuitaja, nilivyokutazama ndio ikana sana na mdundo. Nilivyokutazama nikaiona tofauti. Ile T nilivyoenda kumaliza pia na yenyewe nikamaliza na mdundo. Kwa wale mlioangalia ile video ya kwanza mnajua mdundo unaoongelea ni nini. Ule unaopiga T T. Kwa ile nilivyokutazama, ninaanza na kale kana kufanya V, kasikize tu mle ndani. Anavyotaja jina lake mle mle kuna kitu kanafanya V. Ngoja nianze uisikie. Kasikilize vizuri. Haya. Unasikia kuna Tungoma tumegonga kudum dum dum kudum dum dum. Tuwe tungoma ndio utufate, usifate producer alichokiongea. Kuna tungoma kudum dum. Kwa tukigonga, anza naye mama producer. Huyo producer yeye kaweka hivyo kwa sababu hii beat aliipiga auze. Hakuwepo mwimbaji, yani aliipiga kaweka mtandaoni, ndio maana alianza vile. Lakini kama umeenda kuimba pale inapokuanzia, yeye atapunguza sauti ya kajingo kake kale ili wewe usikike, au aidha atakasogeza nyuma. Lakini mkapiga biti kwa sababu ni biti ya kuuza mtandaoni, ndio maana kaweka pale kwenye space yako ya kuimba. Lakini pia anaweza akapunguza sauti, na wanawekaga hivyo makusudi ili sisi tunaoingia mtandaoni kwenda kuichukua ikushinde mpaka umtafute yeye akupigie ili akaondolepo pale uimbe vizuri. Maana akiweka hivyo ukiimbia yeye hata kwa ameuza. Kwa hiyo anataka ukihitaji uende kwake kwa studio aipige upya sasa, akaondoe kale kajingo ili akakaweke vizuri. Na maana ukiangalia biti nyingi za mtandaoni zinakuwa zinataja mpaka katikati katikati mle ya biti zinataja tu majina. Lengo lake ili ushindwe kuimbia umtafute yeye. Kwa hapo inatakiwa usikilize ule mdundo kudum dum dum. Unaona? Usikize tu kuna kamdundo hapo kanagonga kudum dum dum pale pale anapotaja jina. Sikiliza vizuri. Unaona? Hapo hapo alipobadilikia, unaona anza naye hapo. Hapo. Sasa tuifuate hii beat. Hapo umeanza kuimba, umeanza kuimba, unaimba zako.
Purchase your tracks today.
Kwenye kumaliza pia tena beat itakupa taarifa kwenye ili wewe umalize kuimba. Itakupa tu taarifa. Ngoja uisikilize. Umeiona? Umeicheki? Imebadilisha tempo. Navyosema tempo ni ile speed ya mdundo, yani mdundo ulikuwa na nguvu ukapunguzwa kidogo. Sasa hapo kuna viwili. Hapo imekuomba either umalize kuimba au either ubadilishe melody, yani melody uliyoanza nayo uchange. Kama ulikuwa na melody ya ka juu ushushe chini, au kama ulikuwa na melody ya chini upande, au kama vocal zako zimeisha kwa sasa upumzike. Unaona? Lakini hapa inakuomba uchange melody kwa sababu na yenyewe imebadilika. Ilivyobadilika wewe usiendelee kuimba na ile ile melody yako. Kwa hiyo inatakiwa uchange melody kidogo. Isikilize ilivyo change. Unaiona? Unaiona? Na kwenye kuchange kuna gita amelipiga tun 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 tun, akashuka na kushuka. Sikiliza gita alilolipiga la kuomba kushuka. Yeye katumia gitaa, lisikilize. Umelisikia hilo gita? Umelisikia hilo gita? Hilo gita halijapigwa pengine popote. Limekuja kupigwa hapo sababu linakuomba wewe aidha ushushe ubadili melody au upumzike. Lakini hapo kwa sisi wataalamu wa beat na kuomba ubadili melody. Sikia gita lilolipiga. Pengine popote alikuwepo. Lakini ilipofika pale akalipiga hilo gita tun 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 tun, afu ikashuka na kushuka. Ikabadili na tempo. Umelisikia? Imebadili na tempo. Kwa hapo ukishabadili melody sasa ukienda nao, ukifika kwenye sehemu ya kupumzika itakwambia tu ili uende nayo uende.
Purchase your tracks today.
Umeona? Umeona? Hapa alipotaja kisi kaki akapiga piga na tungoma ngoma pale, sasa inakuomba upumzike. Umeimba sana upumzike. Lakini kuna wale wanaofosigi anaendelea tu. Ukiendelea maana yake ushushe tempo, ubadilishe melody. Lakini kwa sisi hapo unapumzika kwenda sasa kwamba labda niende ubeti wa pili au kije kibwagizo. Sikia alivyogonga kuomba mapumziko, alivyogonga yeye huyu. Sikiliza. Hapo hapo kaenda kugonga.
Purchase your tracks today.
Unaona? Unaona?
Tu ngoma tum tum tum. Sikia.
Purchase your tracks today.
Umesikia? Unaona? Hapa sasa imekuomba kupumzika, umwachie producer na yeye sasa aweke tu makorokocho twake. Unaona muona huyu kaingiza tum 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 tum, akaweka tu makorokocho twake sasa. Unaona, msikie.
Purchase your tracks today.
Unaona? Sasa hapo producer atapiga vitu vyake kuja kukuomba kuimba tena, atakujulisha. Atakujulisha tu kwamba uanze kuimba. Unaona? Hapo bado anapiga makorokocho yake producer. Atakujulisha tu akimaliza. Tayari. Umemsikia?
Purchase.
Umemsikia? Amechange hapo tum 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 tum, akabadilisha na tempo sasa akakuruhusu uanze tena. Sikia. Unaona?
Purchase your tracks today.
Unaona? Vimegonga vile vingoma tu dum dum dum, akabadili na tempo sasa uanze tena. Unaona?
Purchase your tracks today.
Hapo unaanza tena sasa. Unaona, mfano wewe nikutestie sasa ili unaanza mfano hapa alipopiga wewe uanze sasa. Ngoja mimi akipiga tu hivyo mimi naanza naye. Kwani ukivaa vizuri unapoteza uzuri wako.
Purchase your tracks today.
Mbona una sura nzuri? Heshima ni jambo zuri linautunza huo utu wako. Najua tuna jeuri. Sina nimeendana nayo. Nimeendana nayo vizuri tu wala sijaiacha. Unaona? Unaona? Nimeendana nayo vizuri tu. Kwa hiyo ni uzingatie hiyo vitu hivyo ninavyokuelekeza. Ukishavigundua tu hivyo maproducer wanavyotumia, beat haikuchengi. Leo ngoja niishie hapa. Naona nitakuchosha sana. Niishie hapa. Kama nitatoa sehemu ya tatu, kama watu mtahitaji sehemu ya tatu pia mtanikomentia tu pale chini. Na hii nimetoa ya pili sababu kuna jamaa alicomment pale ya kwanza kwamba tutolee sehemu ya pili sasa, maana nilitoa ile ya mdundo wa ki ki ki, akanikomentia pale chini kwamba tutolee sehemu ya pili sasa tugundue na vitu vingine ndani. Kwa hiyo nimetoa sehemu ya pili. Kwa hiyo kama haujaelewa zaidi, unataka labda ugundue na vitu vya ndani zaidi, sasa unanikomentia tu pale chini kwamba nahitaji kujua zaidi. Natoa video tena kwa ajili yako sehemu ya tatu ili kuendeleza. Mimi lengo langu ni kugundua kwamba kuna mtu anauhitaji, hata kama ni mmoja amenikomentia pale chini anahitaji, nitatengeneza video kwa ajili yake. Kwa hiyo pia usisahau kusubscribe pale kama hujawahi kusubscribe, subscribe pale ili hata kama atakapoachia video ya tatu unaipata. Na pia unakuwa unapata notification ya kuachia tutorials zingine za mafunzo ya muziki, unakuwa unapata. Usisahau subscribe, kuwa na mchana mwema. Asante.